Maximize your potential.
Mbeba lawama. Ah, jamani.
Jamani, mtu unajiita Chizi Mbeba Lawama, afu jina moja la kibabe sana. Unaona jina limekaa kwanza mkao hatari.
Kuna muda tena anajiita Pepsi Ambassador. Sasa mimi kuna muda ambao sasa sawa, unajua kuna muda ile mtu unaangalia the way ambavyo mtu anaishi, unaangalia vile ambavyo mlikuwa mnaishi wote vizuri, mnaishi kwa amani.
Okay.
Lakini unakuja kumuona mtu ambaye mlikuwa anaishi vizuri, ana mishe zake, ana shine, anapendeza, amedondokea kwenye hali kama hii ambayo unamuona, ni kitu ambacho kibaya sana, yani inaumiza sana sana.
Alafu anakuja ya ni kitu kinaumiza sana, yani ni kigumu sana.
Yani ukiwa unamwangalia tu unasema kabisa da, huyu mshikaji sawa. Kuna mtu mwingine anasema sasa nyie mnamuongelea inawahusu nini? Si lazima tuongee, lazima tuongee na tumuongelee kwa ubaya.
Si lazima tuongee na lazima tuwaonyeshe. Yeah.
Sasa swali ni ile hapa, mshikaji, hali kama hiyo nasikia ilimuanzia kama 2025, mwanzoni mwanzoni, sio mbali sana, 2025 24 huko, kama sijakosea itakuwa ni huko huko 2024.
Okay. Kumbe sio hata mbali jamani.
Sasa mshikaji, unaona kabisa ile hali inazidi kuwa, aishaenda kutibiwa, nasikia amepelekwa huko kwenye hizo hospitali za huko za vichaa, ashapelekwa hospitali za Burundi, aishapelekwa sehemu nyingi sana, lakini mshikaji still bado unamwona yuko vile.
Inazidi. Lakini bado.
Kuna siku niliona aliwahi kuposti wakati yuko huko, nahisi alikuwa Burundi, aliwahi kuposti akasema kwamba akaandika kwa sababu kuna watu walikuwa wanatuhumu kwamba mama mkwe wake labda anaweza akawa amehusika kwenye hayo mambo.
Labda mama mkwe ya mambo ya kishirikina.
Wengine walikuwa na mambo imani za kishirikina, lakini yeye alikuja akakanusha akasema kwamba mama mkwe wangu hahusiki kwa chochote, na aliandika amewasamea, akawa anamuomba kaka yake msamaha mwingine.
Okay.
Wakati ana pesa, wakati yuko vizuri, alikuwa anamuona kaka yake, kwa sababu kaka yake naye fall kwenye moment kama ile pale. Sasa akawa anamuona kwamba kaka yake kile anachofanya anahisi kwamba alikuwa analewa pombe kwa kujitakia kwake, yani alikuwa anataka mwenyewe, lakini sasa kumbe baada ya yeye kuingia kwenye hii hali ambayo yumo, akaja kurecognize kwamba kaka yake alikuwa pia yuko serious kwenye hilo swala.
Okay. Yani hana sawa ya. Okay. Baada ya kuingia kwenye kaka yake alikuwa na kwenye hilo swala.
Sasa unaona kabisa inakuwaga inanipain sana sana. Sasa baadaye kuna post nyingine aliandika akasema, nilijaribu kuigiza, alijaribu kuact aone kwamba itakuwa vipi, yani alijaribu kuigiza awaone wabaya wake, na anasema alifanikiwa kuwajua. Sasa mimi kitu ambacho najiuliza, sawa, kama alikuwa na act, kama alikuwa anaigiza, alijiigizisha kuwa kichaa, yeah, kama alikuwa anajiigizisha kuwa kichaa, kwa nini sasa hivi bado yuko kwenye hii hali?
Okay. Kwa nini kwanza asitoke kwenye hiyo hali?
Si ameshajua wabaya wake? Ina maana mpaka sasa hivi bado anaigiza tu au vipi? Ndio vitu ambavyo mimi mpaka sasa hivi bado najiuliza.
Okay.
Sasa hivi imekuwa ni too much. Yule ukimwangalia ni kijana mdogo ambaye kwanza sasa hivi anatakiwa kuwalea watoto wake vizuri kabisa, aishi nao, yani atunze familia yake vizuri.
Ana familia, ana
Sasa unamuona mtu anakuwa ni mara anavaa sketi mara nini.
mara yani haeleweki.
Mi binafsi ile hali sipendi, inaniumiza sana, lakini kwa sababu mimi sina uwezo, sina, sijui niseme vipi.
Okay.
Wapo watu ambao wana uwezo, wana nini, wanajaribu kufanya namna ya kumtibu, lakini naona kama inashindikana, labda atakuwa yeye hataki, aidha familia. Kwa sasa mi binafsi mi nashindwa, vijana wafanye kitu gani kwa ajili ya yule kijana mwenzetu?
Okay. Kwanza mtu na nusu, mi nadhani kwamba unajua kwa sasa hivi mambo ni mengi sana. Alafu sehemu yani hii ardhi tuliomo ni ardhi ambayo ina vitu vingi sana.
Yeah.
Yani ukiangalia tu kwa macho ya nyama huwezi kuelewa. Lakini kuna vitu vingi sana humu na kuna mambo mengi sana. Nadhani wazee wa zamani watakuwa wanaelewa ni nini nakimaanisha. Achana na sisi ambao tunakurupukia mambo.
Watoto wa 2000.
Nadhani kuna hali fulani ambayo tunaichukulia kama kawaida sana.
Gen Z.
Unaona?
Ndio.
Ukute hata kweli ule ugonjwa kwa mimi ninavyodhani ni mafikirio tu ya kawaida. Pengine hata ulianza tu kidogo, labda naota kitu fulani au ilikuwaje.
Yeah.
And then akawa naona yeye mwenyewe tu akawa anauchukulia kama hizi tu. Hebu acha kwanza niishi yale mazingira ili niwajue wabaya wangu kama alivyosema. Unaona?
Ndio.
Lakini wewe unajipanga kumfuata adui yako, wewe unajaribu kumfuata adui yako. Je, umetoka umejipanga?
Ndio maana wanakwambia usikurupuke kama chafya asubuhi. Yaani inabidi ulikotoka uwe umeaga kwanza, unaona? Pengine hata kipindi anaenda kuwaangalia maadui zake hakujipanga vizuri. Baada ya kuwajua, afu unajua kama ilivyosemekana mambo ni mengi. Pengine hata kuna mambo ya kishirikina pia yalikuwemo mle. Sasa kama ni mambo ya kishirikina, maana hatuamini kwenye hilo, lakini vipo tu, uchawi upo. Unaona, kama ni mambo ya kishirikina, watu labda wamemroga, si ndio?
Ndio.
Aya akajaribu wachawi waliomroga, alafu ana imani kwamba labda ana imani na Mungu au ana imani na kitu fulani, akajiweka embu acha kwanza ninywe pombe sana au nivute bangi sana ili niweze kuwajua wale wabaya wangu. Bahati mbaya akapitiliza huku kwenye bangi. Unajua unaweza ukawa unakunywa kitu au unakunywa pombe ukahisi labda unajipotezea mawazo au nini, kumbe unaenda kuharibu. Unakuwa na, yani unakuwa umeharibika
Ume overdose, umejaribu kisaikolojia, umekuwa addicted, yeah, yes.
addicted, Unaona, baada ya hapo sasa pengine akawa yuko amevurugwa sana huku badala ya
Akishazama kwamba ameanza kunywa,
kujirudisha sasa ikawa ngumu. Pengine hata kweli aliwajua, lakini tayari alikuwa ameshazama kwenye kile kitu. Kutoka sasa inakuwaje? Unaona? Na baada sasa wao kujulikana, pengine aliona huyu mtu anatujua, pengine anaweza akafanya kitu tu watu wakatujua, tufanye nini? Hebu tumuongezee pale. Ndio wakaenda sasa pengine wakamuongezea, uchizi ukazidi. Maana jinsi unavyozidi kuona, Mimi naona kama hali yake tu inazidi kuwa mara anakimbiza watoto, mara sometimes unakuta anaita watoto, yani anapenda vitu fulani hivi ambavyo wewe mwenyewe
Kadri siku zinavyosogea. Very bad. sifa zile.
Unaona, kwa hiyo mambo kama hayo sometimes kweli ni kitu ambacho kinaumiza sana. Waswahili wanakuambia chizi ni anachekesha akiwa sio wa familia yako, Ya, lakini akiwa wa familia yako huwezi ukacheka.
nyumbani kwenu. Huwezi kucheka, unacheka nini sasa?
Unaona? Kwa hiyo jamani, inaumiza sana. Mimi sijui kama unaweza ukamalizia nini kuhusiana na hilo swala.
Yule pale ana watoto. Ana watoto. Mimi najaribu kujiuliza, sawa. Kuna muda ambao mimi akili sijui ni akili ya kibinadamu, sijui ni akili gani. Kuna muda tu inanijia na inaniambia kwamba sasa kama kweli ni chizi, je, chizi anaweza kutumia simu?
Chizi anaweza, unajua kuna mambo kweli yanashangaza. We chizi gani anaweza akaposti kabisa, mara unakuta anaandika maneno fulani.
Tena ndio vitu ambavyo mimi najaribu kujiuliza, je, chizi anaweza akaposti? Aidha ndio ile wanasemaga kuna machizi wengine wanaangukiaga kwenye masuala ya yani kama ulikuwa ni mwalimu na ukawa chizi, basi utakuwa unafanya fanya mambo ya walimu, unaandika. Kama ulikuwa ni
tuliwahi kuiona hiyo kwa Kanumba ile picha.
Mufye Kanumba ile. Alikuwa mwalimu na mwisho wa siku sasa Akawa chizi na akawa anafundisha watu.
akaja akawa chizi mwalimu.
Sasa labda inawezekana sasa yeye alikuwa ni mwanamitandao, hatujui. Sasa amekuwa chizi, ameamua kufocus tena na nini? Na mitandao yake na vitu
na inavyoonekana kabla ya hapo alikuwa hajulikani sana. Unaona?
Ndio.
Pengine hata anafanya hili ili ni matazamio tu, lakini Ni mtazamo.
ni mtazamo.
Pengine anafanya hivi ili ajulikane pia na watu. Maana tulikuwa tumjui kama tunavyomjua kwa sasa hivi. Yaani sasa hivi anaangalika sana, anaonekana sana na watu wengi wanamfahamu, tofauti na kipindi yuko mzima. Unaona?
Tuswipe hiyo mada. Tuswipe hiyo mada. Mimi nadhani watu tayari wanamuona mshikaji alivyo, akiwa anatembea huku na kule, anaweza akaibukia sokoni, anaweza akaibukia store, anaweza akaibukia wherever, whatever, popote akatokea pale yani.
Yani kokote. Lakini hajafikia hatua ya kupiga watu, kuponda mawe.
Yani ina depend na umemkuta kwenye mudi gani. Yani kama Yani kama mambo yakiwa ni mabaya anaweza akakutukana tusi lolote baya.
Huyo sio kukaleka karibu.
Mimi sijashuhudia akipiga. Ila kuna watu wanasema wenyewe ishashuhudia anapiga, akapiga mtu, lakini muoga. Sasa anaweza akakutukana tu ukiwa na mama yako njiani mnatembea akakuita wewe fulani. Ukala tusi hilo ukaona hadi aibu na mama yako.
kutembea
Tuswipe hiyo mada.
Mbella Media, we maximize your potential.